Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba jana Tanasha ameweza kuwaonyesha mashabiki zake kwamba yeye sio feki, lakini pia yeye ni mtu ambaye anajijali zaidi.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, we don't leave no time.
Lakini kingine ni kwamba anaonyesha kwamba wala yani katika shape zake au katika shape yake alionayo, inamaanisha hivyo kumradhi, ni kwamba wala hajatengeneza kutokea labda Uturuki au wapi.
Hoping the better 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be there is nothing there.
Sasa tunaarifiwa kwamba Tanasha Donna Oketch kumekuwepo labda na maneno kutokea Team Zari, ambapo inasemekana kwamba ametengeneza shepu kutoka kule Uturuki, lakini pia anapeleka na Hamisa Mobetto.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna
Sasa yeye jana aliweza kuandika kupitia timu yake, waliandika kwamba emoji is enough, kwamba emoji tu zinaweza zikazungumza ukweli au sio wa mambo, kwa sababu tunaona wengine wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch anategemea sana kule Uturuki pengine ndio aweze kuwa fresh, labda pengine kuwa good, kuwa bomba. Lakini ukiachilia mbali kuwa bomba, wanamaanisha kwamba bila kwenda Uturuki basi asingeweza kuwa katika shape nzuri na shape matata kama hii hapo.
This is the long road we crave for a ray of sunshine.
Sasa tunaarifiwa kwamba yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch ameweza kutuwekea video ambayo ikimuonyesha katika muonekano mpya, lakini pia katika muonekano huu tunaarifiwa kwamba ni muonekano ambao kiukweli ni halisia kabisa na wala hajatengeneza.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach the moon.
Kwa mfano ukiangalia vizuri zaidi katika page yake Instagram, tunaona jinsi ambavyo
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
anaweka picha zake, lakini pia anaonyesha maisha yake, lakini pia tunaona muonekano wake mpya.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kwa mfano tunaona katika video yake akaandika imenitosha, akaandika thank you, kuna kampuni pale akaitaja akisema I did my little family vacation, can't wait to be back, check out their page for the amazing package this festive season, thank me later, kwamba anafurahia sehemu aliyoenda kwa jina la Holiday Expedition, ambapo tunaona ndipo alikwenda na Naseeb Junior na waliweza kwenda kula bata, na kama unavyoona aliweza
Feel adventurous, embrace the pain.
kuenjoy maisha pale, lakini pia tunaona maisha yanazidi kuwa mazuri kwa wanawake.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Lakini sasa tunaona ni kama anamjibu Zari kwamba mimi sijatengeneza shape kama wewe.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kwa hiyo inasemekana kwamba bwana ni kipindi hicho Zari alienda kutengeneza shape kule Uturuki, na pia mwisho wa siku akaweza kurejea.
I wanna take it up. I wanna feel the love.
Sasa mmoja akaja kucomment kwenye page ya Tanasha akaandika already at least I also experienced the same with them.
Yeah, I am curious, I am curious. I wanna see the world.
Akasema, I know right, check out their amazing festive season package. Kwa kuna package ambayo ameweza kuipata Tanasha pale. Haya, mwingine akaja kusema love you English point, mwingine akasema little cutie right there Nasib, jina la wimbo jamani, au sio? Mwingine akaandika free free bomb bomb save life, kwamba na yeye amepata tako la free kabisa. Mwingine akaandika Donna ni bonge moja la PC du brother kaka sijui aliumba vipi. Mwingine akasema kwamba chi, au sio? Mwingine akasema looking good Kenyan queen, keep represent us, kwamba endelea kutuwakilisha kimataifa. Mwingine akasema uliloga mtoto Oma leo uliloga mtoto wa mtu. Mwingine akaandika nakupenda Tanasha, achana na Diamond. Mwingine akaandika love you so much, he is coming for you, sura ya baba akimaanisha Naseeb Junior ni sura ya baba. Lakini mwingine akasema kipusa cha Diamond. Mwingine akaandika toto tako, au sio? Sasa wengine wanagusa kule kule kwamba tako lake liko fresh, au sio? Ni zaidi ya Zari, au sio? Kwa hiyo tako lake liko fresh kabisa, au vipi? Mwingine akaandika fire, akaweka emoji za fire. Mwingine akaja kupiga hapa makofi. Mwingine akaweka emoji za love, upendo unazidi kutaradadi. Mwingine akasema I'm ready to become Baba Nasib. Kwamba wengine anapenda sana kuwa Baba Nasib. Mwingine sema yenyewe tako huongeza confidence, kwamba sasa hivi anapata tako ndio maana na confidence kweli.
Kwamba hivi kweli wadada nikiwauliza kama we ni mdada na kuuliza hivi tako linaongeza confidence, yani hali ya kujiamini. Aya, mwingine enjoying mood T and NJ so happy for you. Mwingine akaandika mama NJ akamwekea saruti. Mwingine anasema kwamba I love you Tanasha. Wengine wanasema wanampenda Tanasha, yeah, ni fans wake. Mwingine akaandika zigo la Donna, zigo la Donna na kucheka. Sasa sijajua anacheka nini, lakini tunaona ni kama limewachanganya wengi sana, au vipi? Inaonekana kabisa liko pure kabisa. Mwingine akaandika wapi Omalay, yani yuko wapi Omalay? Very cute mama and son. Ungesema ungesubiri kwanza tusahau ule muonekano wa zamani bana, au sio? Toa wimbo huo basi, au sio? Inaonekana kuna wimbo ambao unasikika background ambapo Tanasha alikuwa ameuplay. Aya, mwingine akaandika hapa so such a cute girl. Mwingine akaandika Zero Nation njoo dada ujionee. Bwana ya mtu ni mbaya, yani uko peke yako na ako South Africa kwa familia yake. Kwamba akimaanisha kwamba Diamond ni bwana wa mtu. Kwa hiyo Tanasha yuko peke yake, lakini sasa hivi Diamond yuko South Africa na enjoy na familia yake. Sasa akajibiwa akasema bwana wake kwa nini walikuwa wamefunga ndoa? Pia na yeye ni baby mama tu kama Tanasha. Diamond si bwana ya mtu, maana hajawahi valishana pete ya ndoa. Please leave our girl Tanasha alone. Bwana yupi na wewe, wote ni baby mamas tu. Kumbe wote ni babies mama tu. Kwa hiyo aachane na Tanasha. Wengi wanamtagi sana Zari. Mwingine sema mama NJ bonjour, msalimie mtoto wetu. Mwingine anasema Nasib is ready swimming. Mwingine kaandika mayoni yamekuwa mengi sana. Mwingine anasema amekutosha kweli NJ, au sio? Yani ni wimbo amemwimbia Naseeb Junior na kusema kwamba amemtosha. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili kuhusiana na Tanasha kuelekea pale beach na pia kuonekana kwamba yuko na confidence, na wengi wanasema kwamba confidence yake inatokana na tako lake, au sio? Nikisema tu nitakuwa nakosea. Namaanisha kwamba na confidence kwa sababu muonekano wake mpya umeonekana kuwa bomba kabisa, na pia inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo ana confidence, na pia tunaona anazidi kujimwambafai, na pia anajifotoa na record video, yuko katika swimming pool. Lakini pia hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama anajaribu kumjibu Zari kwamba shape yake si ya kutengeneza kama ya Zari. Kwa hiyo Zari ana lipi la kujibu? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.